Liz, mimi nilizaliwa kijiji kidogo sana inaitwa Kabarmagai Village. Hiyo ni constituency ya Marakwet West.
Kabarmagai.
Yeah, Kabarmagai. Unasikia kabisa ni mashinani.
Kabarmagai kule Elgeyo Marakwet West.
Kule inaitwa Kuserwo location. Iko kati ya Lelan Ward na Moiben Kuserwo Ward kwa Marakwet West constituency, Marakwet Magharibi.
Kule ndiko kuna cattle rustling.
Aha. Unajua Liz, watu wengi wakisikia Marakwet wanafikiri the entire Marakwet kuna wizi wa ng'ombe. Ni sehemu kidogo tu, lakini pia huyo sehemu pia tunang'ang'ana tuone hiyo mambo tutasuluhisha namna gani.
Mambo inakuwa fiti. Na maisha yalikuwa namna gani?
Nilipozaliwa pale, sitaki kusema sana ni mwaka gani, lakini ni mid 1980s hapo nilizaliwa hapo.
Mwaka sina haja na
Ka familia kawaida tu, mama alikuwa mwalimu na baba alikuwa askari. So nikaenda nikasomea shule inaitwa Kamasat Primary School. Nikaingia hapo.
Katika familia watu wangapi? Maanake hapa inakaa nyinyi mlikuwa kidogo na uwezo.
Familia ya watoto saba, mimi ndio first born kwa hiyo familia ya watoto saba. So mimi nikaingia primary pale inaitwa Kamasat Primary School. Wakati huo Liz, kuenda shule ilikuwa kama mtoto, yani unaelewa mashinani vile iko, bila viatu, but you know we were very comfortable.
Ni privilege.
Lakini pia licha ya hiyo, kwa umri mdogo sana mimi nilielewa kwamba ukienda shule kuna matumaini mbele ukienda shule. So kutoka nikuwe mtoto mdogo nilijua kwamba bila masomo nitabaki kwa hiyo kijiji ya Kabarmagai bila kuona dunia pale nje.
So you were determined kusoma.
I was very determined kutoka very young age, kwa sababu hata nikiwa pale nilianza kupewa uongozi nikiwa kutoka pale nursery, nilikuwa nimepewa kuwa kiongozi wa nursery pale.
Kuanzia nursery.
Can you imagine that? Yeah, absolutely. Yo. So nikasoma hiyo primary, kufika class 3 hapo nilikuwa already class prefect. All the way class 4 nilikuwa class prefect. Nikasoma Liz kwa hiyo primary school mpaka the year 2001.
Unajua unasema vile inanikumbusha kila mtoto saizi uende uulize katoto kako kule mbele kanakwambia "I want to be a doctor, I want to be a teacher."
Yeah.
Wewe ulikuwa unafikiria ni kama ungekuwa nini?
Mimi Liz, mimi kutoka niingie class 1, kuna mimi nilikuwa napenda sana kusikiza redio, na wakati huo kulikuwa na mambo ya around 1990 nilikuwa nimeanza kuwa mjanja, nilikuwa around mwaka 5 hivi nilikuwa nimeanza kusikiza redio, na wakati huo kulikuwa na ile amendment ya section 2A ya katiba ya Kenya, repeal of section 2A. Wakati huo Kenya sana ilikuwa inapigania mambo ya multi-party democracy, na kuna watu wawili sana waliweza kunifurahisha. Huyo ni Paul Muite na James Orengo. Niliposikia wakiongea Kiingereza hapo kutoka hiyo early 90s hapo mpaka 95, nikasema mimi pia nataka nikuwe wakili na niongee Kiingereza kama yao hao watu wawili.
Na nilikuwa naongea kama
So nikauliza siku moja mwalimu, hawa watu ambao wanaongea hivi vizuri, kizungu kizuri hiki walisomea nini?
hii kizungu kubwa hii.
Wakaniambia walisomea kinaitwa law, inaitwa sheria. Mimi nikaambia mwalimu wangu wakati huo, pia mimi nataka kuwa wakili kama James Orengo, kama Paul Muite wakati huo.
Ni watu walikuinspire.
Walini inspire sana. Ni watu ambao wakiongea unasikia ile lugha yao ya Kiingereza ilikuwa inaingia mpaka kwa damu kabisa.
Words by words.
Yeah.
Na hapa ukaanza kufanyia bidii kukua hili ama kidogo mchezo uliingia?
Nikauliza mwalimu, mtu akitaka kuwa wakili ni somo gani anafaa kusisitiza aijue vizuri? Akaniambia wewe, make sure unajua kuongea Kiingereza mzuri na unaifahamu lugha ya Kiswahili na Kiingereza vizuri. Bas mimi nikaanza ku concentrate.